Kampuni ya GDM ni kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya kilimo. Tuna mashamba, lakini pia tuna kiwanda cha kahawa mbichi ambayo ikitoka shambani inaenda kwenye mashine inafanyiwa process, lakini pia tuna kiwanda sasa cha kukoboa kahawa na pia tuna process kahawa yenyewe, tunafanya roasting na kuiandaa kwa ajili ya kuinywa. Tunatoa tani zaidi ya 400 ambayo ni kahawa mbichi. Tuna AMCOS mbalimbali ambazo tunazihudumia na hizo AMCOS zinatuletea kahawa hapa kiwandani. Yote haya tunafanya kwa sapoti ya benki ya TADB. Tumezipa AMCOS nyingi sana pembejeo. Mfano kipindi kama hiki wakulima huwa wanahangaika sana na hela kwa ajili ya kuchumia kahawa, lakini baada ya kuingia benki ya TADB na kutuwezesha GDM, basi tumekwenda kuwawezesha wakulima.
Kwa mfano sasa hizi kahawa imeiva, tunaweza kushindwa, sina hela ya kuchumia. Zamani tulikuwa tunawaita wale ambao wananunua kahawa ile, wanatupiga kwa zile nani zao, kilo zao, tunamuita anapima kahawa anauza ili nipate ya kuchumia. Lakini hii imeweza kuturahisishia AMCOS, kama nina shida nataka nichume kahawa, msimu umefika wa kuchuma kahawa, naenda nachukua hela. Ndio manufaa ambayo naweka vibarua, inakuwa rahisi.
Kabla ya kuwa na AMCOS hii, tulichakata wenyewe kahawa kwa kutumia mashine ya mkono na kisha tulizihifadhi ndani. Lakini changamoto moja ambayo tuliikabili, kwa mfano mimi binafsi, changamoto ambayo niliikabili nilipokuwa nimehifadhi kwenye store yangu ya kuhifadhia mazao hiyo kahawa, waizi walikuja, walitoboa ukuta, walisomba kahawa zote, kitu ambacho ikiwa wakati huo kungekuwa na mpango wa AMCOS wa kuleta kahawa ambayo inakuja kuchakatwa hapa, nafikiri kahawa hizo zingenusurika. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo nimejionea kwa sababu ya kuwa na AMCOS hii ambayo tunaweza kuleta kahawa cheli halafu zikachakatwa hapa. Faida ya pili ni kwamba baada ya kuleta kahawa hapa kwenye SPU hii, kahawa yetu imekuwa na ubora tofauti na vile tulikuwa tunachakata kwenye majumbani. Kwa kahawa imekuwa na ubora na matokeo ni kwamba tumepata bei nzuri sana. Tofauti na kahawa ambazo tulikuwa tunachakata wenyewe zinakuwa na ubora mdogo na hivyo tunapata bei ndogo. Kwa tumenufaika sana kuleta kahawa hapa SPU na hivi imechakatwa, imeboreshwa vizuri na matokeo tumepata bei nzuri. Kilimo
Kinabenkika.